Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia pepo iko chini ya kina mama. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, uridu an aghzwa, nataka na mimi niende nikapigane, niende katika vita. Mtume Muhammad akamuuliza, alaka je, una mama? Sahaba akasema naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhhab li ummik fa innal jannata fi tahti ummahat, hakika pepo iko chini ya kina mama. Mtume Muhammad katika hadithi kama hii anatuonesha ni namna gani tunatakiwa tuwatii wazazi wetu, ni namna gani tunatakiwa tunyenyekee wazazi wetu. Leo hii tuko wapi katika kuyafanya haya? Tuko wapi katika kuwafanyia wema wakina mama? Tuko wapi katika kuwafanyia ihsani? Leo hii hatuwafanyi haya yote ni kwa sababu hatujajua thamani ya kina mama iko wapi. Na ukitaka kujua ujana una thamani gani, basi muulize mzee. Ukitaka kujua afya ina thamani gani, basi muulize aliyekuwa mgonjwa. Waulize wale ambao kwamba waliopoteza mama zao, mama zao wana thamani gani? Leo hii mimi na wewe Allah ametupa neema kama hii, neema ya kuwa na mama. Kwa nini neema kama hii hatuipatii haki yake? Kwa nini hatuwasikilizi wazazi wetu? Kwa nini hatuwatii wazazi wetu? Ndio maana siku zote unaweza ukapata mke mwingine, lakini hauwezi ukapata mama mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala awalinde wazazi wetu, awape siha na afya, na wale ambao kwamba wazazi wetu wametangulia mbele za haki, Allah awasamehe madhambi yao, innahu waliyu dhalik walqadiru alayh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.